Inatokea mkoani Arusha katika kuvumbua wanafunzi wenye vipaji na uwezo wa ugunduzi kwenye masuala ya sayansi. Taasisi ya Young Scientist imeendelea na kusimamia maonyesho ya wanasayansi chipukizi yaliyofanyika katika ngazi ya mikoa katika mkoa wa Arusha. Maonyesho hayo yamehusisha kazi za ugunduzi zisizopungua 12 zilizokuwa kwenye makundi ya sayansi ya fizikia, kemia na hesabu, teknolojia, kompyuta, sayansi ya kilimo, biolojia, sayansi ya jamii, sayansi ya tabia ya nchi na mazingira. Maonyesho hayo kwa mwaka huu yamepewa nguvu na taasisi ya fizikia yaani Institute of Physics Songas Tanzania, Concern Worldwide, Tume ya Sayansi na Teknolojia pamoja na Vodacom.
Kwa majina naitwa Ramadhani Shafi, ni mwanafunzi kutoka St. Jude na niko form 6. Nimetokea katika familia ya kawaida tu, wazazi wangu wote ni wakulima, hivyo ndo maisha ambayo tunasogeza. Sasa kwa upande wa pili, katika shule yetu tumewezeshwa kufanya miundombinu baadhi ya vitu. Mfano, tumebuni kifaa chetu hapa cha kunawia mikono automatic. Ina sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni ya kutoa sabuni, na ya pili ni ya kutoa maji, na ya tatu ni ya kukausha. Kwa hiyo endapo mtu akija hapa anaweza akaja akanawa kwa kutumia sabuni kwanza, anachukua sabuni, alafu baada hapo hivyo anaweza akaja upande wa maji akanawa automatic bila kugusa bomba au chochote. Umeona? Alafu baada hapo hivyo anaweza akaja sehemu ya kukausha mikono na akajikausha mikono vizuri. Alafu baada hapo hivyo ukishafanya vitu vyote hiyo service, unakuja upande wa pili ambao ni either pharmacy au hospitali au shule au ofisi, mlango unafunguka automatic baada ya kunawa mikono. Vinginevyo ukija eti upate huduma tuseme ya dawa au nini, hauwezi pata endapo hujanawa mikono. Hiyo ndio mfumo ambao tumeutengeneza. Sasa huu mfumo wetu ni wa tofauti na mashine zingine kivipi? Huu mfumo unaweza ukakaa wenyewe dependent kulingana na mifumo mingine, inaweza kutumia umeme mkubwa. Huwa kwetu unaweza kutumia umeme mkubwa, unaweza kutumia umeme mdogo wa betri volt 12, pia unaweza kutumia na solar.
Milunga ni coordinator wa mkoa wa Arusha wa Young Scientists Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mratibu.
Young Scientists Tanzania ni nini?
Young Scientists Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inafadhiliwa na nchi ya Ireland, ambayo imeanza mwaka 2012 kwa mara ya kwanza, ingawa ilifanya research na majaribio mwaka 2011, lakini ili project yenyewe ya maonyesho ya kimkoa ilianzishwa 2011.
Kazi yake kubwa nini?
Ni kuibua vipaji vya wanafunzi wa sekondari kuweza kufanya utafiti na kufanya project ambazo zinaweza zikaleta zikaondoa matatizo kwenye mazingira yao badala ya kuimport vitu kutoka nje. Kwa kuna vitu kama mlivyoona maonyesho, kwa mfano kama yule mtoto amefanya labda maonyesho ya kutumia vitu vidogo vidogo tu, vitu ambavyo ni vya asili, mimea na nini, ametengeneza kitu ambacho kinaleta faida katika mazingira ya watu. Kwa hiyo inaibua vipaji vya watoto. Mimi nimeenda Ireland nikaona wenzetu wameanza siku nyingi sana, ni mwaka 56 tangu wameanza hii program ya Ireland. Kwa hiyo nchi nzima ya Ireland ni wana scientist. Siku ya maonyesho kwao ni watu wote wanakuja mjini pale Dublin kuja kuona, kwa sababu wote ni wana scientist na ni watu wazima, miaka 52, 56 iliyopita. Kwa hiyo na sisi ndio lengo hasa. Tumeanza 2011, 12 mpaka sasa tunataka tufanye Young Scientist nchi nzima, watoto wote wa sekondari, ikiwezekana hata chini, kuweza kufanya ubunifu wa mambo mengi kutokana na mazingira na rasilimali ambazo tunazo. Young Scientists wanakwenda nje na wanapata ufadhili wa masomo. Akifika chuo kikuu anasomeshwa bure. Kwa serikali inawasomesha, inawapa labda hata kiwapa zile mikopo au chochote kile ambacho kufanya mtu aweze kusoma, lakini sio anapewa na Young Scientist, na Young Scientist inawasomesha. Kwa hiyo tuna madaktari wengi sasa hizi. Ni wataalamu wengi sana tangu 2012. Wale wasichana wa kwanza walikuwa wanatokea Kibosho Girls Secondary School. Sasa hizi ni madaktari tayari wameshamaliza chuo, wako kazini. Kwa hiyo ni production nzuri sana ambayo itasaidia sana, na sio hiyo tu. Kwa hivyo tumesema ni 12. Kwa hiyo wanafunzi zaidi 20 zaidi wamefanywa sponsorship. Lakini kuna wanafunzi wengi wanapataga zawadi mbalimbali kwenye categories tukienda pale makao makuu. Kwa hiyo kwa kweli faida ni kubwa sana hii taasisi, na lengo ni kuendeleza, ni endelevu. Mmemsikia mwenyewe afisa elimu alipopata ile nafasi ya kuambiwa, amesema mwenyewe kwamba ata Endeleza na atasimamia. Nadhani mkoa wetu wa Arusha utafanya vizuri kwa sababu tumezoea, kwa kweli tumezoea Arusha ni tishio nchi nzima.
Nimeona wakina dada wanatoka kwenye shule fulani, watoto wetu wa sekondari wametengeneza mfumo au wametengeneza kifaa ambacho kikiwa kikubwa kama kitaendeleza kinaweza kumsaidia mkulima ambaye analima kwa kutumia kumwagilia maji. Anamwagilia maji kwa urahisi, anamwagilia maji akiwa yeye hayupo, yaani sio umwagiliaji maji ule wa kizamani zamani. Mashine ina uwezo wa kuhisi kwamba nyanya au mchicha huu saizi hauna maji ya kutosha. Na mnajua nini maana ya maji kwenye mimea, si mnajua? Yenyewe ile mashine inaamua kumwagilia maji, inamwagilia, inasema saizi huu mchicha umeshiba, inaacha. Inakaa si siku mbili si siku tatu, inaona mchicha au nyanya zinahitaji kumwagiliwa maji, yenyewe inafanya hiyo kazi, wakati mwenye shamba anaangalia TV. Haya ni mambo ambayo ndio tunayataka kwa sasa hivi. Haikuishia hapo. Nimeona kuna vijana wana mfumo ambao ukiendelezwa wanaweza kutengeneza sukari kwa kutumia mananasi. Nanasi ile juisi yake inaweza kutengeneza sukari na maganda yake akatengeneza mbolea. Sasa tuna mananasi chungu nzima yanaoza, ukipita pale kwenda Bagamoyo yanaoza, na wapo wakulima wanalima mananasi hawana soko. Na kwa sababu hiyo, kwa nini sasa tutafute sukari nje ya nchi? Kwa nini isiendelezwe hii ikawa na kazi kuu mbili? Kwanza tutapata sukari ya ndani, na wakati huu tunahamasisha wakulima walime mananasi wengi ambao watapata soko kwenye viwanda vinatengeneza nanasi, sukari ya nanasi ambayo inaweza kuwa ni sukari maalum kabisa tukauza hata nje, nchi za nje. Ukilinganisha na nchi nyingine, wanazidi kutuletea ujuzi. Kwa hiyo kama ni walimu wanashiriki, mimi nashukuru sana kwa hilo hapo. Lakini la mwisho kabisa ni kuna vitu mimi navibeba. Moja, maombi yako nimeyabeba, nitaenda kutangaza hii zoezi kwenye mkoa wangu na hata nje ya huu mkoa. Mbili, nitahakikisha tunahamasisha baadhi ya shule zijue hii kitu na zishiriki ipasavyo. Tatu, msishangae nyewe walimu wa shule hizi na wengine wowote, nikiwa na kikao changu chochote kitachogusa wadau wowote, nikawaita na watoto wenu baadhi, ili wazazi na viongozi wengine wasikilize na waone na wajue kiuhalisia nini ninachokifanya badala ya habari habari. Mmenielewa? Nina
Jamii. Kwa hiyo tunaomba ninyi muendelee kukazania mawazo hayo ambayo mmeyafanyia kazi. Nimezunguka kote. Langu kubwa ni kwamba taa mlioiwasha msizime. Kama hutatoka wa kwanza au wa pili au mpaka wa 10, lakini jua wewe ni mshindi, na mshindi hazimi taa. Mshindi hazimi taa. Taa inawaka ukiwa na miaka 14, 20 mpaka utakapofikia 60 na kadhalika. Taa haizimi kwa sababu itawaka kwako, itamulika kwa wengine, itamulika jamii, itamulika nchi, itamulika na dunia. Nazidi kuwapeni moyo na kuwatakia mafanikio makubwa zaidi. Wale ambao hamtatajwa kama washindi, mmeshashinda, amesema Sara. Kwa sababu umeshinda, jihesabu mshindi, na mshindi anapiga hatua. Never accept failure. Never get.